Kutokea Msalato jijini Dodoma, kama umepata nafasi ya kufahamu walau hata kwa uchache kuhusiana na askari magereza ambaye amejinyonga maeneo ya Msalato hapa ambapo ni makao makuu ya jeshi la magereza, lakini kwa pembeni kwenye kota ambazo wanaishi askari magereza. Askari ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Cassian, tumepata taarifa zake za kujinyonga, na sisi tuko maeneo haya haya ya mtaani na tuko na baadhi ya wadau lakini pia mashuhuda ambao walifika eneo la tukio wakaona namna gani ambavyo jambo lilikuwa. Brother, kwanza poleni sana mtaani.
Aisee, asante sana.
Wazima lakini.
Wazima wa afya kabisa.
Habari za askari ambaye ni jirani yenu ambaye amejinyonga, nyinyi mlizipataje na ilikuwaje?
Kiufupi kwa mimi nilikuwa nipo mipango, nikapigwa simu na abiria. Maana mimi kijiwe changu ni hiki na abiria mwenyewe ni mkabala na eneo la tukio. Kwa ile kufika pale nikakuta watu wanakimbia kwenda pale kuuliza, ndo naambiwa kuna tatizo, jamaa amejinyonga pale. Naam.
Wewe ulifanikiwa kumuona?
Da, kiukweli kumuona sikufanikiwa, maana askari walikuwa shafika pale wakatukataza kusogea kwenye sura yake, maana walikuwa wanahofia watu wengi watachukua picha na video, ambacho kitu hakiruhusiwi. Ndio.
Lakini kwa tetesi, kwa sababu jambo linapotokea lazima kuna zile za chini chini, unasikia bwana jamaa alikuwa anasumbuliwa na nini au shida ilikuwa ni nini. Najua mnazo kwa sababu nyinyi ni majirani na mlifika. Kwa tetesi tu ni kwamba nini ambacho kilikuwa kinamsumbua jamaa mpaka akachukua uamuzi?
Da, kiukweli sijajua, maana mimi nilipofika pale kwenye eneo la tukio na kuona ule mwili uliokuwepo pale, niligeuka kuendelea na mambo mengine, maana nilikuwa na mizigo ya watu.
Ninaitwa Nsubi Bukuku, ni diwani wa kata ya Msalato. Ni kweli tulipata taarifa kama diwani wa kata ya Msalato, tulipata taarifa kwamba kuna askari ambaye anakaa katika eneo la Msalato kwenye kota za makao makuu ya jeshi la magereza kwamba amekutwa juu ya mti amejinyonga. Nilipigiwa simu asubuhi na mapema na mtendaji wangu wa kata, akaniambia kuna tukio limetokezea, na sisi tukaenda kuhakikisha mti aliojinyonga ni karibu kabisa na nyumbani kwake, na nilijaribu kuhoji ni kwa nini amejinyonga. Mpaka muda huo hakuna aliyokuwa na jibu zaidi ya mtu mmoja aliyosema yeye ana taarifa ya kusema kwamba yeye aliomba akifa azikwe Dodoma, lakini sababu ya kifo au kwa nini kajinyonga hatukuipata kwa haraka. Lakini Msalato imekuwa sio tukio la kwanza, ni tukio karibu la tatu mpaka la nne la kujinyonga nyonga. Imekuwa ni tabia, imekuwa nyepesi. Kuna bwana mmoja alijinyonga kwa ajili ya mikopo ya kausha damu, na kuna mwingine alijinyonga kwa ajili ya ugomvi wa kimapenzi, yeye na mwanamke wake walikuwa wamepishana, nafikiri maneno au na nini, akaamua kujinyonga. Sasa Msalato hii tabia imekuwa haitupendezi sana, haivutii, kwani mtu kujitoa uhai wakati watu wanatafuta maisha, wamekaa hospitalini, wanaenda mpaka kwa madaktari kutafuta maisha, na mtu mwingine anajichukulia hatua kujinyonga. Kwa kweli sisi kama wakazi wa Msalato imetusikitisha sana na imetuuma sana. Na askari nasikia alikuwa na cheo cha juu, alikuwa na nyota moja, kwa hiyo ni mtu mkubwa kidogo, na hatujui ni kitu gani kimempata. Labda mkienda kuuliza watu wa karibu yake, muulize mke wake, au pate taarifa kutoka kwenye jeshi la magereza wenyewe, ndio wanaweza kuwa na kujua ni kwa nini amejinyonga, kama ana matatizo ya kikazi, matatizo ya kijeshi au ya kisaikolojia. Kwa majirani, kwa sababu yuko jirani na wananchi wa Msalato, wanasema alikuwa ni mtu wa kawaida na ana mashirikiano tu mazuri, na hajawahi kuonyesha kitu chochote cha hasira au cha kutaka kujinyonga.
Hii taarifa diwani ilikufikia lini wewe?
Hiyo taarifa imenifikia siku hiyo hiyo ya tukio, yani mapema, yani walivyoona tukio mtendaji, hapana, ni jana.
Ambao ni juzi. Jana.
Jana ambayo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 8 2024 ndio ile tukio lilitokezea.
14. Lakini ulivyojaribu kudadisi kama kiongozi, kwa sababu inasemekana amejinyongea pembeni ya nyumba yake kuna mti. Wakati ajinyonga mazingira ya nyumbani hakukuwa na familia, labda familia haikuwepo, mkewe na
Sasa kwa sababu mke wake, kwa taarifa nilizonazo, kwa naye ni mwajiliwa, Ni mwajiliwa la jeshi la magereza na wanasema yeye yuko kituo cha Isanga. Sina uhakika 100%, lakini kwa taarifa nilizozipata ni kwamba yeye yuko gereza la Isanga na anakohudumu huko. Kwa hiyo sasa kama kujinyonga, huenda alijinyonga ni usiku ambao hata mke wake labda alikuwa na taarifa. Hata sisi natushangaza kwa sababu ni karibu kabisa, ukifungua mlango unaona, ukifika nyumbani na nyie mmeona ni jirani kabisa, ni ukifungua mlango wa mbele na mti uliopo haijafika hata mita 50, tuseme ni kama mita akajinyongea kwenye 18 tunasema kwa watu wanaojua mpira, yani ni zile mita za karibu kabisa. Ni mti ambao hata kwa nyumbani mnaweza mkautumia kama kimvuli.
Okay.
Ndio.
Na umesema kwamba kwenye maelezo yako umesema kwamba matukio haya yamekuwa ni ya kujirudia kwenye kata yako ya Msalato. Kuna mwingine alijinyonga kwa ajili ya mikopo ya kausha damu, kuna huyu, kuna mwingine alijinyonga kwa ajili ya madeni, mapenzi. Kama diwani na pamoja na ofisi yako pamoja na wasaidizi wako, labda kuna lolote ambalo labda mmelipanga sasa kuona kwamba mnakuja kudhibiti hali ambayo inaendelea watu kujichukulia hatua ya kujinyonga wenyewe?
Of course yapo mengi, sio lolote, kwa sababu sasa vifo vya namna hii vimeshakuwa viwili, zaidi ya viwili vitatu. Na kwanza kuna matukio ya ajali za bodaboda zimekuwa nyingi, na hii sasa inaonekana imeshakuwa ni tabia. Kwa hiyo tunataka tufanye elimu kwa ajili ya wananchi kupunguza hasira au msongo wa mawazo.